Welcome back mtazamaji wa Street Upcoming. Kama nilivyokuambia nipo katika mitaa yangu bwana. Nimeweza kumfuata mwanadada anafanya vizuri sana kunako game ya Bongo Flava nchini Tanzania na kitaa kimeweza kumbless bwana. Naye si mwingine anajulikana kama Lovely. Mambo vipi mami?
Poa, mambo
Sana, unyama ni mwingi?
ni mwingi.
Full time. Lovely. Naomba uaminishe watazamaji wa Street Upcoming ambao right now wanaweza kukuangalia kupitia YouTube channel yetu kupitia CMB Bright TV. Uaminishe katika kipaji chako ambacho unacho. Tuimbie kidogo kabisa tuweze kufurahia hiko ambacho nacho.
Sawa. Yeah. Oh. Nifumbacho macho yangu. No, please. Nifumbapo macho yangu natamani nikuone, nilalapo singizini natamani nikuote. Mwendo wako kwanza mashallah mashallah, napendo ni perfect hivyo hivyo. Na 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 imani wataenjoy zaidi. Natamani niwe naye, natamani niwe naye, my baby nipe nipe nikolewe, my baby nipe nipe nilewe. Huo ni wimbo ambao nilimwimbiaga mpenzi wangu wa kwanza.
Alikufanyaje mpaka kaamua kumwandikia ngoma kama hivyo?
Ni mapenzi tu, lakini sasa hivi sijui hata yuko wapi.
Shida nini mpaka ikatokea mpaka kaamua kuingia studio kamwandikia ngoma? Ndiyo mapenzi tunajua. Tunajua mapenzi ya changamoto. Ni mtu ambaye changamoto ambazo ulikumbana nazo katika hayo mapenzi.
Baba, tuingie kwenye interview. Mapenzi tuachane nayo. Yanauma haya.
Sana alikuumiza sana.
Ndio. Kidogo lakini ni sana.
Kidogo lakini ni sana. Pole sana. Lovely. Una kazi ngapi ambazo umeweza kuziachia mpaka right now?
Kazi nilizonazo YouTube ni kazi kama 5 hivi. Yeah. Kama sikosei.
Kuna mtu ambaye anaweza kusupport kitu ambacho unafanya mpaka sasa hivi au una management ambayo inaweza kusimamia kazi zako?
Kwa sasa yeah, ninaye manager ananisimamia.
Ilikuwaje mpaka akampata manager? Maana asilimia kubwa ya underground ambao tunafanya nao interview tofauti tofauti wanasema kwamba kwao ni ngumu sana kupata management ya kusimamia kazi zako. Kwa upande wako ilikuwaje mpaka ukapata management ya kusimamia muziki wako ambao kufanya?
Haikuwa rahisi, lakini kwangu mimi nasema ilikuwa rahisi kwa mtu anayenisimamia ni kama brother yangu. Tumetoka kijiji kimoja, mtaa mmoja, nyumba kutoka hapa hapo kwa ndo ananisimamia. Kwa haikuwa ngumu kwangu.
Katika kazi zako ambazo umeweza kuzifanya, matokeo yakoje kwa wadau? Wanazungumziaje muziki wako unaofanya?
Matokeo ni mengi, wengine unajua sio kila mtu atapenda kitu chako, kila mmoja ata judgment tofauti, lakini wengi wanasema kitu changu ninachokifanya ni kikubwa na ni kizuri, naendelee pia kupambana, na wengi wananiombea, lakini kuna wengine wanakupa kama ushauri, wanakuambia baadhi ya vitu badilisha, kuwa hivi kuwa vile, so unabidi ufuate vile wao wanavyohitaji na wengine pia wanavyohitaji pia.
Changamoto inakuwaga wapi pale ambapo unapoingia studio kutoa kazi zako? Ugumu unakuwaga wapi?
Ugumu. Ugumu unakuwa pale kwa ugumu unakuwa kwenye mashairi. Pale ambapo ugumu unakuwa kwamba mashairi umeandika yako sawa, lakini unaimba huku kawaida ni huku ukiwa na producer, lakini ukiingia vocal room mashairi yanakata. Huwa najiuliza sijui ni kwa sababu gani. Kwa hiyo ndio huwa pananiwia ugumu hapo.
Mpaka leo hii ukiingia hivyo hivyo inakutokea hivyo hivyo?
Ilikuwa ni kama mwaka mmoja uliopita nyuma ndio ilikuwa hivyo, lakini kwa sasa ishakata hiyo.
Nilitegemea mwanangu nitakutana na kwa jinsi jina lako lilivyo Lovely, Lovely Baby, au sio?
Baby.
Idea ya jina ilikuwaje?
Idea ya jina bwana alitengeneza meneja mwenyewe. Cause kweli mimi ni baby, ni mtoto, cause ukinitizama hata wewe mwenyewe kwa kuniangalia, japokuwa ni mfungo wa Ramadhani, lakini mimi kweli ni baby. Ukiingia kwenye Instagram yangu pia, ukinitizama kwenye YouTube yangu pia, mimi ni baby kweli. Really, I'm baby.
Nitarajia utakuja mwanangu umepoa sana, nashangaa umekula zako baibui, kilemba fulani hivi cheupe. Nini yani, kwa nini umeamua kuingia na mavazi yake tofauti?
Unajua watu mnakalili. Asilimia kubwa watu wengi wanakalili kwamba Msanii akiwa kwenye interview lazima avae mavazi fulani hivi, labda ya kuacha mwili wake labda nje, labda yani hivyo, lakini mimi nimeamua nijisitiri kwa sababu tunaelekea mwezi fulani wa Ramadhani, so hivyo.
Jina lako halisia ni nani?
Loveness.
Loveness. Unafunga naye pia?
Nafunga.
Loveness ni Waislamu kweli Loveness?
Hapana, si Waislamu lakini nilisha slim.
Jina lako la Kiislamu unaitwa nani?
Sarha.
Sarah. Aha. Bwana Loveness, turudi katika muziki. Unavyoingiaga studio, changamoto za maproducer ushawahi kukumbana nazo, especially ni mtoto wa kike?
Kwa mimi changamoto hapana.
Producer ile kukutaka au kukutamani, labda hawezi kukufanyia kazi mpaka vile umpatie kitu ambacho anakitaka yeye.
Ni kwa vile wewe unavyojiweka. Ninavyozungumza kwamba ni kwa vile wewe unavyojiweka mpaka producer anakutaka. Kwamba hauendi ukiwa na kitu real ambacho ulicho nacho wewe. Kwamba hauendi na sauti ambayo yani uendi na sauti ambayo ni ya ukweli. Kwa mimi huwa naenda na kitu changu cha ukweli. Kwamba producer, naomba unisaidie, nimekwama hapa. Kwa mfano nimekwama labda sina fedha kiujumla, yani uchumi wangu uko vibaya, kwa hiyo nahitaji unisaidie, labda nitasaidia labda umeme, umeona hivyo. Lakini kuhusu swala la kunitaka producer, mimi kwa kweli sitaki kusema uongo. Hajawahi kunitaka producer. Sio kwa sababu sura yangu mbaya, sijielewi.
Kwa nini unasema sura yako mbaya?
Sina muonekano, sina mvuto.
Mbona mimi nakuona una muonekano mzuri tu, yani uko fresh. Kwa nini wewe unajikataa mwenyewe binafsi unasema mvuto huna?
Sijajua. Lakini ndio hivyo, sijawahi kutakwa na producer. Labda mabwana wa nje huko. Lakini producer hajawahi kunitaka.
Okay, Loveness, katika kuamini kwenye vipaji, ushawahi hata siku moja kusogelea fursa ambayo labda unasikia labda sehemu na kuna fursa ya kutafuta wasanii ambao wanaonyesha vipaji tofauti tofauti, ushawahi kusogea hata siku moja?
Sijawahi kusogea kwa sababu management yangu hainiruhusu kufanya hivyo, kwa sababu inaamini mimi nilicho nacho nina uwezo wa kufanya kuliko kusogelea hayo maeneo. Kwa inanilinda sana ili nisiende maeneo kama hayo, kwa sababu inataka mimi nije kuonekana wa kitofauti baadaye.
Unawashauri nini vijana ambao wewe ndio unasema usogelee hizo fursa? Kuna vijana ambao wanakosa management, ila hizo fursa zikitokea wazichangamkia. Kuna wengine wanashindwa kuzichangamkia. Kama wewe kijana, unawashauri nini vijana wenzako ambao wanafanya music kwenye kuchangamkia fursa hizo?
Mimi nawaomba tu waendelee kuchangamkia, kwa sababu hauwezi ukajua wapi ambapo utakapotokea. Kwa sababu mimi hapa ni kutokana na management yangu mimi inavyonilinda. Umeona? Yaani inaniwekea mipaka. Unajua ukiwa kwenye management kuna mipaka fulani hivi unawekewa. So mimi kwa mimi nao watizama vijana wenzangu wanaopambana kama mimi kwenye muziki, waendelee. Waendelee tena na wapa moyo, waendelee, wapambane, waende fursa mbalimbali, wapambane. Lakini na mimi ningekuwepo na fedha kwamba ninazo, ningewasogeza kufanya kazi nzuri zaidi. Kwa sababu kama mimi nilivyosogezwa na brother yangu kunisaidia kufanya kitu fulani, na mimi ningewachukua nikawafanya wawe wa kwangu ili niwasogeze sehemu fulani. Yeah.
Okay. Na katika music, unajua siku zote katika kazi za music, wazazi, familia huwa wanachukulia sana ni uhuni mwingi, isitoshe kwa mtoto wa kike. Kwa upande wako imekuwaje?
Kwa upande wangu nimepigwa vita sana, haswa baba yangu. Akasema ni uhuni na ni utovu wa nidhamu. Lakini baada ya kuiona kazi yangu ya kwanza mwenyewe alitulia.
Mama vipi?
Mama hapo kidogo ilikuwa kidogo sio nzuri, lakini na yeye pia alikuja akatulia, lakini naye alipiga vita sana. Alidai ni mimi ni mwanamke nahitajika kukaa niolewe, umeona, nitengeneze familia. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana, lakini baada ya kuona kazi yangu ya kwanza akaona nimepambana, wao wenyewe wakaanza kuniambia endelea kupambana.
Ndugu?
Ndugu hao wenyewe ndo wanapiga vita kabisa yani.
Mpaka leo.
Yaani hao mpaka leo, yani hao mimi kwangu ndo wachawi. Yani hao sio hao. Ndugu hapana. Lakini mama baba wenyewe wako sawa. Lakini ndugu kina mjomba, kina mama mdogo hao wenyewe ndo sio watu wazuri kwangu kweli.
Katika aina yako ya uimbaji unaweza kuufanya kwa mbali, mtu akikusikia una urubi urubi, unandi unandi, hujawahi kupata comment kama hizo kwa wadau?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Kwa sababu aina ya uimbaji ameweza kuufanya, nimeweza kuisikia kuna sauti fulani hivi za urubi urubi, unandi unandi.
Mimi kiukweli mimi siwezi kusema mimi nafanana na mtu fulani. Lakini mimi ninachojizungumza kwamba nipo mimi kama mimi, lakini wewe kama umenisikia mimi nafanana na mtu fulani, sio mbaya, sina nao binadamu jamani.
Unauonaje muziki anaofanya Ruby?
Muziki anaofanya Ruby ni muziki mzuri, pia hamna msanii ambaye afanye kitu kizuri. Wote wanafanya vitu vizuri, wote. Yaani Ruby anafanya kitu kizuri, Nandy anafanya kitu kizuri. Ya hivyo.
Msanii gani ambaye alikuvutia ukaamua da ngoja niingie katika muziki wa Bongo Flava?
Lady Jaydee.
Jide. Kitu gani ambacho kilikuvutia kwa Lady Jaydee?
Yahaya unaishi wapi? Kwani jina lako walisema nani? Yeah. Alinivutia sana yule dada, nikabidi tu na mimi, kwa nini mimi nisiwe kama huyu? One day yes nitakuwa kama yeye.
Kwa hiyo unazipambania ndoto zako. Kitu kimoja cha kumwambia dada yetu Jide.
Yaani mimi sina kitu cha kumwambia, namwambia tu nampenda yani mpaka nakufa yani dada jamani. Yaani nikibahatika hata kumuona hata siku moja, sio hata nitamfanyaje. Nitamrukia, nampenda vibaya. Yaani licha ya ngoma zake tu lakini nampenda tu, yani the way jinsi alivyo. Yaani mimi namkubali tu, sijui kwa nini. Alafu kwa nini nimeshindwa kuwakubali watu, lakini yeye yani namkubali sana yule dada. Huwezi amini.
Washikaji wakitaka kushow love, kusupport love kwa katika kipaji chako Lovely, kupitia social media wanakupataje?
Instagram anaandika tu Lovely Babe ananipata, yani hivi anaandika tu Lovely Baby mimi ananipata, kwa sababu Lovely Baby yangu ipo ni L O V E L L Y na double B Y, basi ndio hivyo ilivyo.
Haina underscore na chochote.
Na yenyewe ina underscore baba, yani wewe ukipitisha hivyo tu imeenda.
Social media zote unapatikana kwa jina hilo.
Ndio. Facebook, Instagram hivyo napatikana mpaka YouTube ni hivyo hivyo.
Unyama ni mwingi, leo niko na Lovely Baby, sema nina vitu vingi sana kwake, au sio bwana? Endelea ku stay tuned hapa hapa kupitia CMB Bright TV. Mimi naitwa Nodo Miz kupitia Street Upcoming. Leo tupo katika session moja na Lovely Baby, tutaingia naye studio kwenda kusheki naye, kuangalia ana rekodi vipi ngoma zake, kazi zake zinaendaje, zinafanyikaje. Stay hapa hapa kupitia CMB Bright. Big shout za kutosha kwa ambaye usha subscribe, uka like na uka comment pia. Unyama ni mwingi sana kwa wale wote ambao wameweza kushare content tofauti tofauti kupitia CMB Bright TV. Nyuma ya kamera nipo na director Panzi bwana. Stay tuned hapa hapa. Twenzetu studio tukacheki Lovely Baby anachokifanya. Mimi naitwa Nodo Music, do not been da da da, do not go nowhere. Hii hapa inaitwa Street Upcoming. Let's get it babake. Bwana, kama nilivyoweza kukwambia mtazamaji wa Street Upcoming, tumeweza kumfuata mpaka studio bwana. Bidada anajulikana kama Lovely Baby, you know what it is. Twenzetu tukapiga naye studio, tukacheki zile sessions za kuzifanya katika hii studio ambayo iko hapa. Twenzetu mdogo mdogo hapa hapa kupitia CMB Bright TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Unyama uweze kuwa mwingi zaidi bwana. Usiogope wala nini. Let's go ndani tukaanza kupiga na story tofauti tofauti mwanetu sana. Lovely Baby babu. Yeah. Aha bwana, tuko katika Notation Studio bwana, inaitwa Notation Studio. Tunaweza kuingia ndani twenzetu tukapiga na story. Ah bwana, ndani kumepoa, sio mchezo bwana.
Ni baba gani? Kwanza wanajiuliza ni baba gani? Mbona unaleta sana tani tani? Wanajiuliza ni baba gani? Mbona unaleta sana tani tani? Watoto wanajiuliza ni baba gani? Yani kali tani tani. Yeah. Pombe nakunywa nakunywa, unaniletea hasira. Pombe zako nakunywa, unaniletea hasira mimi. Mapombe zako nakunywa, unaniletea hasira. Na pombe zako nakunywa, unaniaibisha jamani. Kumbuka we ni baba wa watoto, mbona unaleta Aibu wa watoto, oh, we ni baba wa watoto, mbona unaleta aibu hivi ni nani? We ni baba wa watoto, mbona unaleta sana toto toto, nauliza we ni baba wa watoto ama ni viwe bado haijawa bado, bado haijawa bado, bado haijawa, bado haijawa, nasema bado haijawa, nasema bado haijawa, nasema bado haijawa, nasema kwetu mimi sijaua. Hey, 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 hey. Ndo kwanza wananitegemea. Hey.
Lovely baby, lovely baby bwana, unyama unyama unyama. Leo nimevamia mpaka studio mwanangu. Bwana director, amka kwa hivi kidogo tupate kidogo tuweze kumuona bibi Lovely Baby. Vipi mwanangu?
Poa.
Kwa studio mwanangu ndo mzuka kama huu. Pole sana.
Nashukuru.
Producer vipi?
Yeah, what's up?
Unyama bwana, wasalimie kidogo watazamaji wa Street Upcoming.
Kama ka. Hi, hello people.
Wanakutambua kama producer gani?
Anafahamika kama Ruta Genius, African Beats.
Una kazi, una hit song kama mangapi mwanangu shatembelea raia huko mtaani?
Mangoma ni mengi sana, mangoma ni mengi na yanayokuja pia ni mengi makubwa.
Sio.
Yeah, tutarajia vitu.
Lovely anakupa ugumu wake uko wapi pale unapoingia studio bwana ukiwa naye mwanadada Lovely?
Ugumu ni kwamba anaimba sana. Kwa kama anaimba sana inabidi wewe upige sana. Yani ndio shida yake hiyo kwamba anafanya kitu kikubwa, kwa hiyo hutaki ufanye tu kawaida, na wewe inabidi ukaze, yani ufanye kweli, upige kweli. Kwa hiyo ananipa tabu kupata vitu vikali yani, na anapata shida kumtafuta mpaka nilingane na ule uwezo wake wa kuimba.
Kitu alichokuwa nacho mpaka ukipata.
Yani, yani anafanya kitu kikubwa sana.
Bwana, una kazi naye ambazo sasa kuzifanya hapa studio kwenu?
Kazi zipo ila hazijatoka. Kazi zipo.
Kama ngapi?
Hatuwezi kuzisema.
Ambazo unafanya na Lovely?
Yeah, zipo nyingi, zipo sana sana.
Ameua sana humo. Bwana, hivi unaamini mwanangu katika ile watu wanasema kwamba wasanii kufanya ngoma kali katika studio kubwa?
Hapana, yani kazi kali inategemea na msanii mwenyewe na producer, haijalishi ni mkubwa, haijalishi ni mdogo, watu wanaangalia output inatoka nini. Kwa hiyo unaweza ukaenda studio kubwa na ukafanya tu kazi mbovu. Wewe utoke hapa hata wewe hujui kuimba, nenda karekodi kwenye studio kubwa, uweze kupata kitu kizuri. Kwa hiyo kitu kizuri kinatengenezwa na wafanyaji kazi wenyewe, producer na msanii wake. Kwa hiyo haijalishi ni wakubwa au ni wadogo.
Katika competition ya ma producer mwanangu, sinaona ba kina Aba sijui wewe kina Liza sijui kina Mixing Killer. Unaonaje washikaji katika compete nao?
Kwanza mimi siwezi kubato na kwa sababu wale ni mablaza, unajua wale ni mablaza tayari washanitangulia, generation yao ipo tayari ishaipita. Mimi nakuja sasa hivi na generation yangu, kwa hiyo huwezi ukani compare mimi na wale. Wao wanafanya vitu vizuri na mimi nafanya vitu vizuri, lakini generation ni mbili tofauti. Wao washatutangulia, tunawaheshimu kama mablaza, na mimi ni producer ambaye nachipukia, nakuja sasa hivi kwenye game na vitu vyangu ambavyo vitakuwa ni vya tofauti, vitakuwa vikubwa. Lakini hata kama nitafanya kitu kikubwa kiasi gani, haimaanishi kwamba ndo utanikompea mimi na hao. Hao ni tayari watu ambao wameshanitangulia, washatengeneza jina lao kwa muda mrefu. Mimi ni producer ambaye naingia sasa hivi, kwa siwezi yani huwezi kunikompea na hao, ushanielewa?
Katika sound ambazo napiga hapa nasikia hapa vinanda fulani hivi kama Kimambo on the beat.
Kimambo ni bro, ni bro, ni bro, that's my bro.
Kabisa kabisa blaza.
Yani hatuna undugu, lakini ni ile, yani mimi ni kijana wake toka kitambo, toka najifunza, na ananisaidia fanya hivi fanya hivi.
Ilikuwaje mpaka ukakutana naye bwana producer Kimambo?
Mitandao ni tu nilimcheki Instagram, nikamwambia bro, mimi ni producer najifunza, nahitaji kujifunza kwako. Akanitumia namba, tukawa tunawasiliana, namtumia beats zangu, anasikiliza, niambia hapa piga hivi hivi, fresh. Kwa tukawa tunaenda, huu sasa hivi ni mwaka kama wa tatu hivi tunafanya kazi.
Oh, hongera sana bwana Lovely.
Shukrani.
Ah, bwana sijui nikuache maana nimekukuta katika session ngumu sana. Kazi gani kwa unatengeneza hapa sasa hivi?
Hii kazi inaitwa Mume Wangu.
Mume wangu. Kwa nini umeolewa?
Hapana.
Mbona tena mume wangu imekuwaje?
Hii kazi nimeifanya hivyo cause kuna mtu yalimtokea mambo fulani vya mahusiano, so alinisimulia kwa nafanya for yeye kwamba kilichomkuta ndo na mimi nafanyia kazi.
Shukrani kwa muda wako.
Nashukuru pia.
Mtazamaji wa CMB Bright bwana, mimi sina la ziada hapa bwanangu, usisahau kusubscribe, ka like, ka comment. Unyama unakuwa ni mwingi sana, tunafurahia hiki ambacho tunaweza kukupa kila siku kupitia CMB Bright TV. Hii hapa inaitwa Street Upcoming, mimi naitwa Nodo Miz, nyuma ya kamera alikuwa director Panza, amefanya kichupa kinaweza kuonekana angavu kabisa. Unyama ni mwingi sana.